Kwanza tunashukuru watu wa Gelai Lumbwa kwamba wanafanya kazi kwa nguvu. Tunashukuru kwamba wamejitoa haswa ile asilimia ya ambayo inafaa kutolewa na jamii. Tunafurahi sana kwa sababu usione miradi zikija huwa kuna changamoto ambayo tunakipitia. Mazingira yanashikana mashati. Kwa hiyo ukiona mradi kama huu, sisi tunafurahi tukiona kwamba inaenda kwa kasi. Tuko kwenye hatua ya upauzi, ni kasi nzuri na ni jengo kubwa. Na nishukuru sana halmashauri ya wilaya Longido na zaidi TASAF kwa sababu hii ni mradi wao. TASAF anafanya kazi nzuri sana haswa kwenye wilaya yetu ya Longido.
Kwa ujenzi huu sasa unaoendelea kwenye kijiji chetu inaendelea vizuri, maana tumepata mradi ambayo inatusaidia sana jamii ya kijiji chetu, maana kwamba huduma tulikuwa tunafuatilia sana mbali. Kituo kama hichi ambacho inatoa huduma ya jamii tunafuatilia Longido kwa wagonjwa, lakini mpaka tukija kupata hii mradi kweli tunaiona kwamba mradi na mafanikio ya wananchi tumepata kwa ujumla, kwamba tulipopata hii ujenzi wa kituo cha afya wananchi wamefurahi sana, maana amepunguza gharama za kufata wilayani pia na kufata mahali mengine.
Kwa majina naitwa Peter Lekanet, ni diwani wa kata ya Tingatinga, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Kwanza nashukuru kwa kwenu ninyi waandishi ambao tumetembea nao kwa siku mbili hizi za ziara ya kukagua miradi hii. Kama mwenyekiti na wa kamati, na kimsingi miradi hii iko chini ya kamati yangu, kwa maana idara ya ujenzi ni moja ya idara ambazo ziko kwenye kamati yangu kama mwenyekiti. Tumeshuhudia mambo mengi, lakini kubwa ambalo tumeliona kwenye maeneo tuliyotembelea ni changamoto za kutokamilika miradi kwa wakati. Lakini kama mwenyekiti wa kamati nadhani baada sasa ya ziara hii kwenye majumuisho ni lazima tutatoa mapendekezo na usimamizi mahususi ili kuhakikisha kwamba yale ambayo kamati ya fedha na mipango imeelekeza yatasimamiwa, lakini tuone utekelezaji wake kwa kipindi kifupi.